Na nimesikia in the spirit kuna mtu wa government, nimesikia saa hizi sasa nitawaonesha, nitawaoboleza. Sababu hivyo nimeongea hapa, kuna watu wananirekodi pale.
Oh yeah.
Nimesikia amesema nitaona. Mimi ukinionyesha, uanze na mke wako na watoto wako na mama yako.
My God.
Na wewe mwenyewe ujipige risasi. Wewe mkubwa uchukue bunduki ujipige risasi.
Tutapiga hiyo matako yako tena.
Ama sivyo dereva wako, hiyo bodyguard wako atakushoot. Dereva wako ataigiza gari yako kwa mto. Ama aigize kwa nyumba ingine.
Shenzi sana.
Don't mention my name. Stop your nonsense. I'm not under the control of you. I'm God's servant here. Na mkiendelea tu kunisumbua tena, nitatupa guruneti.
Guy, anyway.
Hamtajua. Mimi sijatumwa hapa kutishwa na watu wenye mapepo. Nyinyi wenyewe mtakula. Ngojea hiyo 2027 mtakulana. If you can't respect the man of God, basi anakuja nyuma yangu mwingine ambaye atakuwa kisirani.
Oh yeah.
Wale watu ambao mko nje, mind your own business. Na nimesema tena tu, mkiendelea hivyo mnaendelea tu, mtaona nita control, nitatuma kitu.
What?
Na hutajua ni mimi.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Wacheni Mungu aitwe Mungu, ni sawa? Mimi hamnionagi bunge. Sikujagi bunge kuangalia vile mnaongea matakataka zenyu. Why do you come to church and measure what I'm saying? Why do you come here and measure what I'm saying? I'm a preacher. I'm not under anybody. I can speak anything that God wants me to speak. Akiniambia nikwambie utakufa, nitakwambia. Sababu kama sitakwambia Mungu ataniuliza. Mimi Mungu akiniambia atanitairisha watu, mtaamka kesho hamna hiyo vitu. Wakatakata zote. Kama nimekata baya, mtaenda kwa Mungu mkalipishe. Akiniambia nitairishe, nitakata nyinyi. Kwa nini Waafrika mko na kiburi hivi? Why you guys, kwa nini mnaheshimu waganga
Who did this to us?
God have mercy upon us.
na wachawi wale mnataka kuchukua miti kwao? Kwa nini hamheshimu kanisa la Yesu?
Oh yeah.
Basi kama mimi si wale mnapeaga sadaka. Mimi si wale wanapiga magoti muwasaidie. Don't help me. Nilitoka jela, nikiwa jela mko wako. Umenikuta nikihubiri. Then you discuss me. How? Even if you kill me, you help me to go heaven. Na before you kill me, you'll kill yourself. Walienda kumshika Elijah, wakakulwa 50, wakaja wengine akapiga na upofu. Tufikishane na nyinyi hapo. Mind your own business. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Mwambie fikisha hapo sasa. Mwambie wachana na mimi. Yeah, as long as mimi sikuji kwenu na nyinyi msikuje kwangu. Nasikia Mungatana uli withdraw hii.
What?
Withdraw na uje hapa upige magoti nikupige makofi. Nikutoa hiyo pepo ambayo inakuonyesha. The church cannot be ruled by government. Government ni ya binadamu, chosen by binadamu. Lakini hii ya Mungu ni Mungu atachagua.
Oh yeah.
Kama ni punda ni punda. Kama ni kuguru ni kuguru. Akisema kuguru iniletee chakula nitakula. Musa si mtu anaongeaga vizuri. Hata tabia Musa si nzuri. Mi hata kama ningeuza singevote kwa Musa. Ajui kuongea. Oh. Ni. Alafu yeye ndiye amepewa hiyo 10 commandment akavuja. Alafu yeye huyo huyo ameambiwa akaongee na jiwe, akaenda akapiga jiwe.
Hata akaambia Mungu kama utaua hii hata mimi ni uwe. Mtu kisirani akikupenda atakutumia na ujinga yako hiyo.
My God.
Watu waonage ujinga lakini waone Mungu ndani yako. Haleluya. Wale wafupi mtosheke na hiyo. Hata tunataka kujua mnasikiaga vipi huko mkinukiwa na mchanga.
Ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni. Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa liba.
Kuna pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu.
My God.
Ile mlima ya takataka iko kule Dandora. Tunataka kutumia hiyo mlima ya takataka tutengeneze stima, tuunganishe hii Nairobi.
Ruto hata alambe, hata atembea kilamba Thika Super Highway yote kutoka hapa mpaka Thika, alambe yote, hata aoshe Uhuru miguu.
Ni ukumbafu. Wachana na hiyo kabisa.
Vile vile bei ya kuhakikisha ya kwamba mkulima akipeleka maziwa yake pale nyuma, mkulima alikuwa anangoja mwezi moja, mwezi mbili alipwe na KCC, lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja.
Watu si wajinga vile mnadhani. Uongo, uongo, hiyo ni uongo bwana.
And we have done so.
Hakuna.
Anyway,
Shilingi 50 ama nimesema ngapi?
Bwana, watu si wajinga bwana.
Nimesema? Oh. Shilingi 50 kwa lita moja. Si ndio? Sawa sawa. Najua mimi ndio muuzaji wa maziwa nyumbani na niko na lita ya kutosha. Inapita hapo shilingi 50,000 kwa siku. So lakini sitaki kusema sana.
Watu si wajinga vile mnadhani.
Bwana, kwa wale ambaye watapata chance ya kwenda nyumbani, watapata chance ya kwenda nyumbani, usiwahi pea mtu pesa na mkono yako. Usiwahi jaribu. Usiwahi jaribu.
Kivipi tena?
Bwana, watu wako na roho mbaya. Sana sana ndugu ya baba yako. Ndugu ya baba yako watoto wake wamekwama huko nyumbani. Wanakunywa busa na bangi. Alafu weka at least umekuja, Mungu amekujalia unafanya kazi moja moja.
Umekuja na Benz mara nyingine.
Wacha hata Benz, umeenda tu umevaa tu kaki, umevaa tu kaki na New Balance umepata, umevaa vizuri na umevaa tu hata ile official poa tu na umenyoa na ukaacha kandevu yako poa tu.
Uko safi kila kitu. Poa tu.
Uko smart na watoto wako uko umeshika kama mbili na bibi pia akaweka dai yake. Hata kama amekula mboga amefunika tu. Bwana huyu mtu si bwana. Ndugu bwana nasema ndugu ya baba yako wako pale na upate wewe mamako babaka alishakufa kitambo, umebaki na mama yako. Baba wewe sometime hautakula. Unarudi tu hapa Nairobi ama ukitoka Mombasa unarudi tu unarudi town. Kasi hivyo.
That I can't accept that.
Muhindi atakufukuza. Muhindi atakufukuza life. Ama ukirudi hapo kwa jua kali, jua kali hakuna. Mpaka uko sana landlord.
Kosana na bibi.
Uko sana bibi, juu bibi hawezi jua ule ndugu ya baba yako ndiye alikuangalia vibaya. Yeye anasema oh, pesa unakula na nini? Pesa unakula na nini? Anakudanganya, umejua unaenda unamwambia, "Hai baba, chukua hii 100." Anasema asante, asante. Na kwa roho yake, hii pesa anaenda kukunia huko huko kwa msituni.
Kumbe
Anaweka pesa chini anakunia hiyo pesa. Hiyo pesa hizi, ni mchawi, anaweza fanya chochote ukae maskini kama yeye.
anakunia pesa.
That I can't accept that.
Akiwa Tanzania yeye ni Simba. Tanzania tunajua wasanii, tunajua Alikiba, Harmonize, hao ni masimba wanabweka huko. Hapa Kenya tuko na chui ambaye ni Steve Simple Boy, tuko na Simba mwenye ni Willy Pozze, tuko na King mwenye ni nani? Anaitwa nani? Guardian Angel, na tuko na Chairman mwenye tunajua ni Ringtone, na tuko na King of Rapper mwenye ni Khaligraph Jones. Are you getting me right? So Kenya we have everything. Na tuko na timu ya mapanga ne. Na tuko na timu ya Jacaranda. Unaona? Na tuko na timu ya ghetto. Unaona Gengeton. Akina nani wengine hapa?
Alafu tuko na mtu anaimba tu kivyake anaitwa Fresh Barida. Huyu anakaa kama nini Steve Simbubo yuko.
Ni ng'ombe hawa. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mea umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar. Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2, unakuja kuletea Mungu mea hapa. Ati Bwana asifiwe. You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe. You are a liar. Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure.
My God.
Ate ule anasema ati kanisa ati lazima tuwe na degree. Degree ya mama yako. Degree ya kuongea mambo ya mama yako. Mukatana mimi nilikuwa nilizaliwa 19, my first girlfriend in 1967. Uliza mama yako boyfriend yake ni lini? You can't tell me how to preach. Mimi uniambie mtu wa university. Mimi nimetoka jela, nimebeba bunduki, nimevuta bangi, nimerepu wanawake. Na ubiri watu waokoke. Wewe uniambie hata hujui chawa ni nini. Umezaliwa hapo uniambie vile nitahubiri. Wewe dabuge mtengeneze hiyo yenyu. Don't try here. Don't try. Na hivyo try mtakulana. Nakuja kuaibisha Yesu hapa. Na sadaka hizi mna za uganga uganga. Na kwa waganga mnapeleka busi. Mnapeleka busi kwa waganga. Wale mlikuwa mnakunywa pombe, unajua ni pesa ngapi chupa moja? Sasa angalia utu 250 natumia. Then utoke hapa ukaseme kuna Kenya ni mbaya. Ti pastor unataka taka nyumba za watu na kabibilia tikuja kushiriki. Mjinga wewe.
My God.
Wewe enda kazi. Wewe enda kazini wewe pastor.
Hiyo ni sawa.
Wewe nyamaza, nyamaza. Ni mjinga kama mama yako. Hata ile kanisa mimi nilikuwa naenda nilitoka kwa sababu ya anakuja kwa duka yangu Monday, mara anakuja Friday, tushiriki neno. Mjinga wewe. Wewe enda kazi.
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu, apeleke Mathare. Wakenya wako na stress.
Eh? Continue.
Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwende wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado, mambo bado.
Ni ng'ombe hawa. Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi kwani
Mahali tumefika saa hii ni mahali vijana wetu wadogo hawezi oa.
Yeye ni unreachable.
Utakula bibi, utaoa huyo bibi, utakula yeye. Bibi ataweka macho pale kwa nyumba, hiyo vitu vingine utapata. Utaenda mapenzi na bibi kama uko na tumbo empty, utapata nguvu. Saa hii watu wanalala njaa, mabibi wanakula na watu wa bodaboda sababu hakuna otherwise.
Kuku wewe.
Watu wa bodaboda ndio wanatukulia mabibi sababu hatuna nguvu kwa tumbo. Tumbo ndio binadamu, na kama tumbo yako iko njaa. Juzi wametuletea hii nyingine GMO, na GMO ndani yake wamejaza family planning.
Uongo hiyo.
Yenye kila mtu ana feeling mpaka kuku. Unakuwa na feeling aje na GMO imepunguza feeling?
Watu wamekonda wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu, apeleke Mathare. Wakenya wako na stress.
Eh? Continue.
Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya, ni mtoto wa landlord ama ni mwende wazimu. Wakenya wako na stress. Watoto waende, wako na watoto kwa mlango. Bei ya school fees imepanda, jamaa jali.
Mambo bado. Mambo bado.
Ni ng'ombe ya wapi? Na watu wanasema ni uongo, sijafikisha 71. 1961 niko class 1. Kwani mpaka leo 61 ndio Uhuru amezaliwa 62. Kwa hivyo nilikuwa class 2. Sasa siku hiyo niko class 2 mpaka saa hizi kwani
Wasichana Waislamu ni wasichana wenye hata ukioa saa hii hatakuwa na macho ingine ya kuona wanaume wengine nje.
Unajuaje?
Atakuwa anakuona wewe peke yako, akiona watu wenye au wanaume wa nje anawaona kama paka ama bweha. Mwanaume wa nje akisalamia, ukiwa msichana Muislamu mwenye amelewa kwa dini na itikadi, akiona mwanaume nje akimwongeleza, anaona mwanaume anaboka kama umbwa.
My Right.
Are you getting me right? So hao ndio wasichana wenye ni wazuri.
Nataka nimkaribishe mke wangu ambaye ni caretaker wa maisha yangu, ni Gen Z, ni heart pressure kula heart, yani ikienda juu anarudisha chini, heart kula, heart pressure.
Continue.
Awasalimie, msije mkauliza naishi vipi. Mimi si wazimu kama wewe. Sasa wewe utaishije kama wazimu, kama miti peke yako? Surely utaishi namna gani? I know you. Wewe una mke, una kuku, una hata ng'ombe.
Lemon parankui.
Wewe ndio umelaaniwa kabisa.
Wewe nyamaza.
Basi wache awasalimie. Yes, thank you very much. Walikuwa nataka unihug lakini sasa umeenda.
Uongo hiyo.
Utanihagia tononoka. Mara nyingi tunaenda sisi wahubiri pale tuko na kanisa. But me, I don't go because of the church. I go because of the body. Hawa wanaokoka wakitaka kuingia hapa waingie. Mbinguni si kwa mama yako.
My God.
Ati lazima upeleke watu. Kwa hivyo ukitaka kuja mahali niko kuja, kama hutaki njia ni hiyo. Ukitaka nikulee just come. Na wale ambao mtalelewa kwa mwili wa Kristo, wacheni sarakasi hizi zimejaa kwa wokovu. Ninazitaka vioski. Vioski tu, kwa sababu there is no God inside. Mtu anakaakaa tu, utakaji kwa mtu miaka 10, miaka 20, utoke kwake bila hata kumwambia kwa heri. Uende ujiite bishop, utafute mganga kama wewe akuvalishe tutabaya. Uitwe Archbishop Chidui, matumbo tu ndio mko nayo. Kama ukitaka kutoka kwa kuhani wako, muage vizuri sana. Na usifungue kanisa mahali yeye iko. Kama uko na Mungu, enda Kisumu. Mwache Mombasa. Lakini wezi fungua hapo kwa kuhani wako. Sasa huyu umfungulie ka kioski hapa.
My God.
Na unaitwa Reverend Archbishop Mungiki. Hakuna Mungu kama huyo. Wezi lala kitanda ya baba yako. Wezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo.
Shenzi sana.
Tulikuwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni enjoy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Tulikuwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala. Haiwezekani neno langu mimi halifanyi kazi kwako na kwa wagonjwa linafanya.
Oh yeah.
Because you are stupid. You are not there really. Nawezaje kuombea mtu mgonjwa aponywe? Na wewe nikwambie ukahubiri ukose. It can't be the God I'm talking about. Na mimi siko hapa kubembeleza watu. Don't vote for me. Niko hapa nikwambie wewe ni stupid. Yesu hawezi kaa ndani yako na akose kuona. Shetani akae ndani yako, ukikunywa pombe unaanguka anguka. Unajikojolea hapo. Akae kwako hata Mitume walipojaribu kutoa hiyo pepo ikashindikana.
Wacha nilie kwanza.
Walikuja wakamwambia Yesu, mbona sisi tumejaribu na haiwezekani? How you guys are you comfortable Christian? Christian, how are you to a Safaricom? Safaricom, why are you opening the door for the thieves? Kwa nini Safaricom mnafungulia waizi mlango? Kama nyinyi mmekuwa waizi vile vile.
My God.
Naona mtu amefungua Neno Evangelism Center 1 kamoja. Now what is that? Amefungua paybill yake, ameandika Neno Evangelism Center. Mlimpeaji hiyo Safaricom? Please mind your own business. Don't be in corruption. How can you allow mtu afungue Neno Evangelism Center? Huwezi ongeza jina ingine hapo mbele kisheria. Sasa alipataje kufungua hiyo? Na nimeripoti na muangalii. Ni mtu amefungua Neno Evangelism Center akaweka kamoja mbele, kampatia hiyo. Sasa hakuna Neno Evangelism Center ingine kwa sheria ya Kenya. Majina haya matatu huwezi ongeza jina ingine mbele. Safaricom, mind your own business. Unless hata wewe ni mkora tu, mwizi tu. Wafungulia hata wapatie kitambulisho changu, but one day you'll pay. Liars and conmen. Liars and conmen. Take me how you want. Naweza kaa kwa TV usikilize matangazo, usikilize vifo, watu wamekufa, watu wamefanya nini, lakini huwezi kusikiliza mhubiri. Usinisikilize mimi, basi tafuta mhubiri umsikilize, usikilize vile anasema. Basi wale mtakuwa wahubiri. What is the meaning of saving you? Anakuokoa kwa nini? Hakukuli kuokoa akupeleke wapi? Wewe ndio mrembo kuliko watu wengine. Anakuokoa akutumie. Yesu akamwambia Paulo, nimekuokoa ili nikutume Maina Ng'ang'a, uende ukaambie watu. Naenda Mombasa, nimeambia wale mnaenda mlipe 3,000, mlipe 3,000 twende Mombasa crusade. Unaona hauwezi kulipa, nimeambiwa ni mtu mmoja tu amelipa. Hiyo gari itaenda bure bila mtu. Itaenda bila mtu. Mazishi mtaenda. Mtaenda mazishi na baadhi ile mtaenda. India mtachangisha mwende, lakini ikifika masaa ya kwenda crusade, you don't feel it, don't feel it, leave it. Yesu akamwambia huyu mtu, mimi nasikia naumia sana. Sababu shetani amejaa kila mahali, analinga. Analinga kila mahali ukienda, analinga, analinga. Sasa Kenya imekuwa, nilikuambia niliona bendera ya Kenya juu ya miti. Mimi ni wasimu, ulinisikia Mathare siku gani? Nilikuambia niliona na nikaoneshana mhubiri niliyemuona akiwa amefugiwa mahali. Nikaona bendera juu ya miti. Nikasema 2021, 2019, 2020 hapo. Nikasema nimeona kitu kinakuja. Upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Hiyo ilikuwa 2019. Wale watumishi wa Mungu mnaamka, tokeni kwenye sarakasi za politicians.
Kwa nini?
Politicians are killers.
Unajuaje?
They kill the body of Jesus. Pole pole tu. Ni hawa hawa walikuja wakatengeneza wakatengeneza. Nilipoenda hapo nilipewa katiba. Kumbe kanisa ilikuwa imetengeneza katiba yao. Sasa wakati hawa waliingia kwa kiti, hiyo katiba ilikuwako na imesainiwa na mawakili watatu. Ati kanisa haitaguswa. Sasa tukaoneshwa na huyo mzee mmoja yuko hapo. Akatuambia hii tulitengeneza na ilisainiwa. Sikujua hiyo. Sasa wanasema mbona hii katiba imerukwa? Nikawaambia we hujui wanasiasa, hata ukasikia amekufa mtupe kwa moto kwanza.